Nimemwona IPM juzi amebeba mabia, makreti ya bia, afu amepost pale, baba mkwe amenituma nibebe bia, nitakataa. Kulikuwa na haja gani ya kupost? Unajua kwa sababu gani? Anakupiga ufahamu wako wewe, ghafla uanze kuona bia ni kitu cha kawaida. Mbona mtumishi amebeba bia, kitu cha kawaida. So Mkristo naye unaanza kusema hivi, kama mtumishi mkubwa wa namna hii ana support anabeba bia, so na mimi naweza nikanywa bia, naweza nikafanya kila kitu. Wewe unaona jambo la kawaida, kumbe ni shetani ana promote injili yake. Ni nani anayechukua clip ya Nabii Denis anayosema kunywa pombe na huku ukitegemea kutembea na Roho Mtakatifu haiwezekani? Ipost, hamna atakayeshare. Kaangalia share yake. Watu kibao wameipost. So shetani anawekeza kupromote injili yake, lakini injili ya kweli watu hawaipost. Wakristo wanaona ni kawaida, hawashangazwi, wanashangilia, wanasema ni kawaida mtumishi, mtumishi onyesha maisha yako halisi. Nyie mnaona ni kawaida, kumbe hiyo ni promotion ya injili ya shetani. Akuanze kukufanya ufikiri kwamba pombe na Ukristo halisi ni vitu vya kawaida, hamna shida yoyote. Unaweza ukawa mtu wa pombe, unakunywa, unashiriki mambo kama hayo na bado ukatembea na Roho Mtakatifu. Ni injili ya shetani inapromotiwa. So mwenzako yule ameajiriwa na shetani kwenye eneo lake, likes, comment ndo malipo, umaarufu ndo malipo. Mimi niko hapa nasema hivi, pombe kwa mtu yoyote ambaye anataka kutembea na Mungu haviwezekani. Sioni mahali ambako Paulo alipiga glasi ya pombe akaenda kuponya ya kitu fulani, sijaona. Anasema msilewe kwa mvinyo ambako kuna ufisadi ndani yake, bali mlewe kwa nani? Kwa Roho. Lakini nani atakayeshare hii clip? Hakuna, kwa sababu hii ni ya kimungu, watu hawapendi kweli. So mtu ataitazama, anaishia kusema tu kweli mtumishi, kushare hata share ili mwingine aone. So shetani amefanikiwa kuharibu akili za watu wengi. Kwetu sisi hatujafanikiwa kuponya akili za watu, kwa sababu hakuna mtumishi yote mkubwa atakayeshika mic aseme alichokifanya IPM amekosea. Tatizo. So kila kitu kinakuwa jinsi kilivyo kwa sababu ya uwekezaji kwenye hicho kitu.